Kwanza mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana kaka Alphonse.
Jana vikao vimeanza na leo vimeendelea.
Ya, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kujifunza tukiwa kazini pia. Yeah.
Bwana, hoja ambayo imeibuka ni kwamba wewe ni msanii wa Bongo Flava lakini pia ni kiongozi. Vipi kuhusiana na hizi rasta sasa? Maana kamati nazo za maadili zinakutaka unyoe.
Na ni mimi pia nikiwemo ni mjumbe wa kamati ya maadili. Cha kwanza mimi ambacho naweza kuambia watu, rasta ni imani. Ni imani, lakini tu ukitoa imani, hata mimi kwenye dini yangu kinachoniambia kwamba rasta ili isiwe rasta, iwe nywele ya mtu. Yaani nywele ya mtu, fuga nywele yako umekata, ndio mimi nakuja naichukua naweka. Hiyo ndio haifai. Lakini nywele ikiwa ya kwako, ina maana kwamba mimi hata kwenye ibada na swali, kwa sababu ni nywele yangu. Unaelewa? Ni nature ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nature siku zote ni kitu ambacho kinavutia, na sisi kama Wanaarusha tunajivunia nature.
Kanuni zinakutaka lakini unyoe.
Bado sijapita kwenye kanuni sana, lakini mimi ambacho nachoweza kujua ni kwamba endapo itabidi nikate, nitakata. Lakini ninachoamini pia sio kwamba kitu ambacho kinaenda kufanya kazi. Aliyekuwepo hapa ni mtu mwingine tofauti kabisa. Lakini endapo itahitajika nitakata. Lakini pia ikumbukwe pia nina kazi, hii sio kazi. Nina kazi ambayo kazi yangu mimi ni ya sanaa, ambayo inajumuisha vitu kama muonekano na nini. Muonekano huu sio kwamba wewe ni mhalifu au wewe ni mtuhumiwa. Bado unaweza kuwa na muonekano huu na bado ukawa una empower watu na encourage watu, na watu wakawa wanajua kabisa kwamba kumbe watu wa muonekano huu wanaweza wakawa wako hivi. Wewe watu wangapi ushaona ni watu wazima lakini wanazeeka, wanakuwa unashangaa, hey, huyu vipi? Lakini ukakutana na mdogo mdogo tu yuko very wise. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho mimi naweza nikasema.
Kwa hiyo wasikuchukulie tofauti.
Yeah, kwa sababu kitabu ni mpaka ukifungue. Kwa hiyo tupeane muda, ni mapema sana kuanza kujajiana kwa vitu vingine. Sasa hivi tuangalie kwanza kilichopo mbele yetu, twende tukatimize ilani ya Chama cha Mapinduzi na twende tukasimame haswa.
Itakapobidi kunyoa utanyoa, itakapobidi kuacha.
Itabidi ninyoe kwa sababu sio pia ni kitu ambacho mimi ni hii rasta ina mwaka nao wa 9. Na huwa nakata, napunguza na nini, ndio maana sikuiona hivyo, lakini ina mwaka wa 9. Kwa hiyo sio pia ni kitu ambacho nilizaliwa nayo, ni kitu ambacho nilikuwa niko inspired, nikapenda rasta, nikaangalia imani yake, nikafekenyua, nikaamua kuwa rasta. Kwa hiyo endapo pia huku pata nitoe rasta, nitakuwa sina shaka, kwa sababu mwisho wa siku vitu vyote na sisi wote tuko chini ya kanuni, sheria na taratibu ambazo zimewekwa. Asante sana.